Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayoripotiwa kuwa na wahanga wa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Safari ya makala hii inatukutanisha na mbunge wa viti maalum mkoani Iringa, Mheshimiwa Ritta Kabati. Anasema licha ya vitendo hivyo kuanzia majumbani, bado vinatatiza ndoto za wengi.
Yeah, tatizo ni kubwa, ni kubwa sana tu, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna tatizo la watoto kubakwa na watu ambao yale mjomba, baba mdogo, nani, na kuna tatizo la watoto kubakana wenyewe, na hasa kutokana na mazingira yaliyokuwepo kwenye mashule yetu kwamba hakuna fensi, hakuna vyoo, hakuna nini. Kwa hiyo watoto wanapata hiyo chance ya kwenda kubakana huko kwenye mlima wanapoenda kujisaidia. Unajua ubakwaji tulichojifunza ni hasa watoto wanabakwa nyumbani sana tu kwa hao relatives, mjomba, baba mdogo, binamu, wale mnaokaa nao labda wamepanga nyumba moja, lakini watu huwa walipoti matukio yale. Matukio yalipotiwi. Lakini kule kwetu pia liliibuka swala la ushirikina. Watu wanaamini akibaka mtoto mdogo yule ndio anapata mali. Au hata unaenda kwa mganga wa kienyeji ili ufanikiwe labda kupata wewe kazi, lazima ukatafute katoto kadogo ambako akajaanza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa ndo lazima nao utaanza kuvizia katoto gani haka nikabaki.
Licha ya uwepo wa matukio ya ubakaji mkoani Iringa, upatikanaji wa takwimu sahihi ni tatizo.
Kesi nyingi zilikuwa hazirekodiwi, lakini baadaye sasa tulivyoanza kutoa elimu kwamba hasa kwa kina mama tukikutana, jamani, hili jambo mtoto wako ndio atakayeathirika. Leo hii ukimfumbia macho mumeo, shemeji, sijui mjomba nani, mtoto wako ndio atapata athari. Bora kulisema ili watu waweze kuchukuliwa hatua. Angalau watu wakaanza sasa kuripoti. Unaona? Kwa sababu mimi nishapelekaga mpaka kompyuta, nikaona hatupati zile data za ubakaji inavyotakiwa. Nikawapelekea kompyuta kabisa pale kwenye dawati. Tuwe tunapata zile data kwa uhakika. Na kwa kweli wao wananisaidia. Hata nikienda ofisini kwangu kila mwezi napelekewa idadi ya data za mkoa mzima waliobakwa na kesi ambazo ziko mahakamani. Maanake na hilo ni tatizo pia. Kesi zake haziendi kabisa. Hata kama mtu amekutwa red handed hivi, itazungushwa mno mpaka unakasirika. Mpaka kuna wengine sasa wanakuja wanaamua sasa, wanasema kwamba tukubaliane, nikupe 500,000 ile kesi ukafute. Hizo tena tumekutana nazo nyingi. Tulikuwa tena tunapambana na wale watu wenye kesi.
Athari za uwepo wa matukio hayo imekuwa kubwa katika jamii. Suala la kipato duni linawatesa Wanairinga. Je, nini kifanyike?
Unaweza kuona tu mtoto hana raha, alikuwa anafanya vizuri, hafanyi tena vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba kungekuwepo pia na dawati kwenye mashule, watoto wangekuwa wanaripoti. Mtoto yule alikuwa anabakwa sio mbali, akitoka tu kuna maduka hivi. Tena alikuwa anapewa madawa ya kulevya kwenye soda. Akinywa yule mtoto analala usingizi. Anabakwa, analawitiwa. Akija kupata nafuu kidogo, akiachiwa anaenda kudondoka pale. Watu anatoka povu, wanafikiri labda ana kifafa. Kumbe mtoto kapewa madawa ya kulevya. Unaona athari hii? Na ile kesi ilikuwa mbaya kwa sababu yule mtu anayebaka sana watoto sehemu ya shule alikuwa na hela. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata kwenda kufuta zile kesi kwa kutumia pesa zake.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.